Tunaposema kwanza kuwa na utawala bora au kufanya chaguzi, kwa sababu maendeleo yoyote yale ya michezo hatuwezi kuyapata bila kuwa na viongozi bora, bila vyama kufanya chaguzi kwa mujibu wa katiba zao. Na Baraza la Michezo la Taifa tunahakikisha na tumehakikisha na tunaendelea kuvisimamia vyama vyetu vifanye chaguzi kwa mujibu wa katiba zao bila kwenda kinyume na katiba zao, ili tuhakikishe kwamba kila ambacho anakitaka Mheshimiwa Rais basi kinafanikiwa kwa kuwa na viongozi bora na waweze kusimamia michezo ili tuweze kupiga hatua katika maendeleo ya michezo nchini. Na hivi karibuni au tarehe 24 tutakuwa na uchaguzi wa viongozi wa Chama cha Makocha wa Riadha Tanzania. Chama kinaitwa TAKA kifupi chake. Kwa hiyo uchaguzi huo utafanyika Dodoma. Na nafasi ambazo zilikuwa zinagombewa kwenye uchaguzi huo ni nafasi ya mwenyekiti, nafasi ya makamu mwenyekiti, nafasi ya katibu mkuu, katibu mkuu msaidizi, nafasi ya mweka hazina na wajumbe wanne kwa mujibu wa katiba ya TAKA. Baraza la Michezo la Taifa tuendelee kuwakumbusha kwa sababu tuna siku moja ambayo imesalia ya kuchukua na kurudisha fomu. Wadau wa michezo, wadau wa chama cha makocha wa riadha ambao wanajua wana sifa kwa mujibu wa katiba ya TAKA, basi waitumie vilivyo hiyo siku moja ambayo imesalia ili tuweze kwenda kwenye uchaguzi huo tukiwa kamili na tukiwa na wagombea wengi, ili tupate ushindani wa kutosha na tuweze kupata viongozi walio bora na sio bora viongozi, kwa sababu hilo ndilo tunalotaka ili tuweze kupiga hatua au tuweze kuendelea kuleta maendeleo kwenye michezo yote, na hasa wa riadha ambao ni na wenyewe ni upo kwenye ile michezo ambayo inafanya vizuri sana Tanzania. Kwa hiyo bila kuwa na viongozi na bila kuwa na hao makocha ambao walio bora watakaosimamia wachezaji wetu, basi hatuwezi kupiga hatua. Kwa hiyo niwakumbushe wadau walio na sifa kwa mujibu wa katiba ya TAKA, basi waje kuchukua fomu kwa siku hii moja iliyosalia ili tuweze kwenda kwenye uchaguzi huo. Uchaguzi, nikumbushe tena, unafanyika tarehe 24 jijini Dodoma na usaili utafanyika tarehe 23. Wale ambao watapita kwenye usaili watapigiwa simu kuelekea kwenye uchaguzi. Lakini niwakumbushe wapiga kura, kwa sababu wao ndo wenye nafasi ya kutuletea viongozi walio bora ili waweze kukiendeleza hiki chama na kiweze kufanya vizuri, kuhakikisha kwamba wanawajenga wachezaji wetu kuelekea kwenye kufanya vizuri kwenye mashindano mbalimbali ya nje na ndani ya nchi. Kwa hiyo hilo ndo nalikumbusha, na niwakumbushe sana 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 wapiga kura watumie kalamu zao kutuletea viongozi walio bora kukisimamia chama hiki cha TAKA, na waweze kusaidia wachezaji wetu wa riadha wafanye vizuri ili waende kufaulu vizuri kwenye mashindano mbalimbali ya kitaifa na kimataifa. Asante.
Danaja kwa miaka miwili mitatu iliyopita, hatua kama hizo kwa zinaibua sintofahamu nyingi, migogoro wenyewe kwa wenyewe.
Ndio. Ndio. Ndio.
Pengine kama BMT mna kauli gani kwa mwaka huu?
Kwa kweli ndio maana tunasema hivi, alafu tuwakumbushe kwamba tunapoenda kwenye uchaguzi sio kwamba tuko BMT peke yetu. Serikali ina mkono mrefu na lazima tushirikiana na wenzetu kwenye sekta mbalimbali. Kwa hiyo wale ambao wataenda kivingine, hata tunapoenda kwenye uchaguzi, labda watumie pesa zao ili kujinufaisha, ili kufanikiwa kupata huo uongozi, basi wajue kwamba tumejiandaa, tuko sahihi. Tunachotaka ni maendeleo ya michezo, na maendeleo ya michezo hayawezi kupatikana kwa viongozi ambao wanaingia kwa kupitia pesa zao. Kwa hiyo hilo wajiandae. Lakini vile vile tunachotaka viongozi watakaopatikana wakiwa bora, basi hata migogoro mbalimbali kwenye vyama vya michezo haitapatikana. Kwa hiyo hilo walizingatie sana. Tunachotaka ni viongozi bora ili michezo iweze kupiga hatua na kuondoa migogoro kwenye vyama mbalimbali vya michezo.
Bado hatuna makocha wa mchezo huu kwa wingi zaidi. Pengine nyinyi kama serikali BMT mna mpango gani kuhakikisha mnakwenda kuibua zaidi makocha wengine?
Unajua sisi Baraza la Michezo la Taifa tunashirikiana na vyama husika. Kwa hiyo sasa hivi mikakati yetu ni kuhakikisha kwamba tushirikiana na hivi vyama, watu wao ndo wenye utaalamu na kutueleza kwamba bwana, sisi tunataka hiki, Tuna makocha kutoka nchi fulani ndio watatusaidia zaidi ili tuwe na makocha bora nchini kwetu. Kwa hiyo vyama hivi vitumie fursa basi ya kushirikiana na BMT ili tuweze kupata basi, hata kama ni mafunzo yataandaliwa, ni wao ndo wa kutuongoza. Bwana, ni wapi tuchukue wataalamu, ni wapi tutafuta wataalamu. Serikali iko tayari kufanya lolote lile kuhakikisha kwamba michezo nchini inafanya vizuri. Kwa hiyo wataalamu mbalimbali kutoka nje kwa kushirikiana na vyama wataletwa, lakini bila vyama kutuambia hatuwezi kunusa sisi kwamba chama hiki kinahitaji hawa, lakini tunajiandaa na tuko tayari kufanya lolote kwa kushirikiana na vyama ili tuweze kupiga hatua kwenye namna yoyote ile.
Tukimalizia, umesisitiza kuhusiana na amani ya uchaguzi, lakini pia vipi kuhusiana na mwitikio sasa wa uchaguzi wenyewe katika zoezi hili la uchukuaji wa fomu?
Mwitikio kwa kweli, nafasi zote tuseme kwamba zina wagombea, lakini nafasi inapokuwa na mgombea mmoja bado hatutapata nani, wapiga kura hawatapata ile choice kwamba kutakuwa ni ndio na hapana. Kwa kweli bado nawaambia kwamba tunahitaji sana, tunapenda sana kuwa na wagombea wengi ili wapiga kura basi waweze kufanya, watumie kalamu zao kutuchagulia viongozi walio bora katika uchaguzi huo, kwa sababu tunapokuwa na wagombea wengi, upinzani unapokuwa ni mkubwa, na wapiga kura wanapata choice nzuri, wanapata uchaguzi mzuri wa kiongozi yule aliyo bora na sio bora kiongozi.